Ndugu zangu waandishi, nilipewa akili na Mheshimiwa Rais hapa namna nzuri ya kupata ndege. Akatuma wataalamu wake, Chief Executive Officer wake wa Air Rwanda, akaja akanipa, Waswahili wanasema desa, nikaelewa, na baadaye tukawatuma kwenye waziri anayehusika na wizara. Nataka niwahakikishie mambo yakienda vizuri na negotiation zinaenda vizuri, kwenye mwezi wa 9 hivi, kabla haujaisha mwezi wa 9, kama tutamiti zile target vizuri, tutakuwa tumeshapata ndege mbili mpya za aina ya Bombardier Q400. Lakini ujanja huo nilifundishwa na rafiki yangu, kaka yangu, na baadaye pia tutaendelea mpaka kwenye Airbus na kadhalika. Na sasa hivi alikuwa ananiambia Rwanda wako well developed katika mambo ya ICT. Panakuwa na center moja kwa ajili ya collection ya revenue. Sisi Tanzania kila mmoja ana collect revenue, kila mmoja na programu yake. Ukienda huku kuna Maximalipo, ukienda huku kuna nini nini, zile programu wanazicontrol wao, sio sisi. Na huko ndiko wanapotengeneza programu wanaweza wakafanya wanachotaka wao. Halmashauri hii ina electronic gadget yake inayotumika, wizara hii ina yake, wizara hii ina yake. Tumeshatoa instruction kwamba ni lazima pawe na center moja inayokuwa controlled na e-government. Na watu wetu wa e-government ni wataalamu wazuri, lakini wanaweza wakapata expertise kutoka kwa marafiki zao kutoka Rwanda, ili kusudi hela itakayokuwa inakusanywa serikali inaiona. Kama imekusanywa kwenye utalii, waziri wa fedha anaijua. Kama imekusanywa kwenye halmashauri ya Kabanga, waziri anaiona. Kama yuko sehemu gani anaiona. Kama imekusanywa Pemba anaiona. Kwa njia hii itatusaidia kucontrol revenue zetu badala ya mtindo mbaya ambao unatumika wa kila mmoja anakuja na programu yake. Mheshimiwa Rais ameniahidi wataalamu wa ICT kutoka Rwanda wako tayari kutusaidia. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwa ndugu zetu wa Rwanda, na ndio maana Mheshimiwa Rais amekuja mwenyewe kwa heshima kubwa kuja kutufungulia Sabasaba yetu leo. Napenda kusema tu namshukuru sana na karibu sana. Rwanda na Tanzania tuna mambo mengi ya kufanya. Tulipoenda kufungua ile one border post ya Rusumo, makusanyo siku ile tu katika mwezi mmoja ilikuwa imepanda mara 100. Baada ya mwezi mmoja, Mheshimiwa Rais ni shahidi, tulipoenda pale kufungua walikuwa na siku almost 100, makusanyo yalikuwa yamepanda zaidi ya mara 100. Kwa hiyo mashirikiano haya yanasaidia kuboost uchumi wa nchi zetu, na hicho ndicho wanahitaji Watanzania na Wanyarwanda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana, nakushukuru kwa dhati. Wengine wanasema wewe ni rafiki yangu sana. Ni ukweli, kwa sababu hata wake zetu majina yanafanana. Lakini sincerely nakushukuru na jisikie nyumbani, na tuendelee kujenga huu umoja wa nchi zetu kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania na Wanyarwanda. Ukienda huku kuna Maximalipo, ukienda huku kuna nini nini, zile program wanazicontrol wao, sio sisi.
Na huko ndiko wanapotengeneza programu, wanaweza wakafanya wanachotaka wao. Halmashauri hii ina electronic gadget yake inayotumika, wizara hii ina yake, wizara hii ina yake. Tumeshatoa instruction kwamba ni lazima pawe na center moja inayokuwa controlled na e-government. Na watu wetu wa e-government ni wataalamu wazuri, lakini wanaweza wakapata expertise kutoka kwa marafiki zao kutoka Rwanda, ili kusudi hela itakayokuwa ina kabla haujaisha mwezi wa 9, kama tutamiti zile target vizuri, tutakuwa tumeshapata ndege mbili mpya za aina ya Bombardier Q400. Lakini ujanja huo nilifundishwa na rafiki yangu, kaka yangu, na baadaye pia tutaendelea mpaka kwenye Airbus na kadhalika. Na sasa hivi alikuwa ananiambia Rwanda wako well developed katika mambo ya ICT. Panakuwa na center moja kwa ajili ya collection ya revenue. Sisi Tanzania kila mmoja ana collect revenue, kila mmoja na programu yake wa Rwanda. Na ndio maana Mheshimiwa Rais amekuja mwenyewe kwa heshima kubwa kuja kutufungulia Sabasaba yetu leo. Napenda kusema tu namshukuru sana na karibu sana. Rwanda na Tanzania tuna mambo mengi ya kufanya. Tulipoenda kufungua ile one border post ya Rusumo, makusanyo siku ile tu katika mwezi mmoja ilikuwa imepanda mara 100. Baada ya mwezi mmoja, Mheshimiwa Rais ni shahidi, kusanywa serikali inaiona. Kama imekusanywa kwenye utalii, waziri wa fedha anaijua. Kama imekusanywa kwenye halmashauri ya Kabanga, waziri anaiona. Kama yuko sehemu gani anaiona. Kama imekusanywa Pemba anaiona. Kwa njia hii itatusaidia kucontrol revenue zetu badala ya mtindo mbaya ambao unatumika wa kila mmoja anakuja na programu yake. Mheshimiwa Rais ameniahidi wataalamu wa ICT kutoka Rwanda wako tayari kutusaidia. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwa ndugu zetu. Ndugu zangu waandishi, nilipewa akili na Mheshimiwa Rais hapa namna nzuri ya kupata ndege. Akatuma wataalamu wake, Chief Executive Officer wake wa Air Rwanda, akaja akanipa, Waswahili wanasema desa, nikaelewa, na baadaye tukawatuma kwenye waziri anayehusika na wizara. Nataka niwahakikishie mambo yakienda vizuri na negotiation zinaenda vizuri, kwenye mwezi wa 9 hivi